Sana. Haleluya. Hakuna kitu ambacho kitakachokusumbua sana kama vita ambayo inatokea katika ukingo wa ukomo wako, ama wakati ambapo unatarajia kupokea muujiza wako. Hii ni vita ambayo mara zote huwa inasumbua watu wakati wamefikia kwenye ukingo wa ukomo, yaani hapo ndio mwisho wao, alafu Mungu anatokea anataka afanye muujiza kwenye maisha yako. Kwa shetani mara zote huwa anatokea kwenye huo ukingo ili kuhakikisha kwamba unaharibikiwa kwenye huo ukingo, ama unaharibikiwa kwenye ule ukomo ambao ni ukomo wako, lakini Mungu anataka afanye mpenyo kwenye huo mwanya. Kwa shetani mara zote atahakikisha kwamba hautoboi, ataleta vita, ataleta mashambulizi, atainua chochote kwenye hilo eneo ili kuhakikisha ya kwamba wewe haufanikiwi. Na ndio maana watu wengine wamelala majumbani, wameshindwa kuja kanisani. Kuna wewe usije ukubali kusukumwa na shetani ili ukalala. Bwana asifiwe sana. Ninapozungumza kuhusu kukwama katika ukomo wako, ndio naanza sasa moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize, kama unaweza kuandika andika, but if you can listen, listen to me. Nawakaribisha wanaotusikiliza kwenye radio usiku wa leo, wanaojiungamanisha na sisi, nawakaribisha wanaoangalia ibada live kupitia Facebook, nawakaribisha wanaoangalia kupitia mitandao ya kijamii, YouTube, Twitter na Instagram. Karibuni sana wanaofuatilia kupitia link, karibuni sana usiku huu wa leo. Jina la Bwana lisifiwe sana. Ninapozungumza kuhusu habari ya kukwama katika ukomo wako, maana yake ni kwamba macho yako yanakuwa yameona muujiza, kwamba kuna jambo linakwenda kutokea katika maisha yako, lakini kwa sababu umewekewa ukomo, unaona muujiza, lakini ule muujiza haukamati, hauwi halisi katika maisha yako. Unabakia tu kuziona ahadi za Mungu katika maisha yako, lakini haziwi halisi, yaani haziwi katika matokeo. Na ndiposa watu wengi wanaweza wakaota ndoto, Mungu akawaonyesha wanapata fedha, lakini fedha haziji. Anaweza akaona anafunga ndoa, lakini baadaye anashindwa kufunga ndoa. Anaweza akaona anapata watoto, lakini baadaye anaona muda unazidi kwenda, watoto hawatokei. Kwa nini? Ameshindwa kwenye ukingo wa ukomo wake. Kuna kitu kwenye lile eneo likaleta mipaka, likafuta na kuondoa ule muujiza ambao Mungu alikuwa anaukusudia kuona. Kumbukumbu la Torati ile sura 34 mlango, ama unaota ndoto ya kwamba kuna jambo linakwenda kutokea kwenye maisha yako, kuna kitu kinakwenda kufanyika. Mungu akamuondoa Musa na akaenda akamuonyesha nchi yote, nchi ya ahadi, maana ndipo ambapo Musa alikuwa anaelekea. Tuendelee mbele kidogo, anasemaje?
Na Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda
Na Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase na hiyo nchi yote ya Yuda,
mpaka bahari ya magharibi na Negebu na uwanja wote wa bonde la Yeriko, mji wa mitende na mpaka Soari.
ndiyo, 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 mpaka tano, ndiyo, ndiyo, ehe,
Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikisema, nitawapa wazao wako.
ehe, ndiyo, ehe, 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 ndiyo, ndiyo.
Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko.
Anamwambia Musa, lakini hutavuka huko, utaiona lakini hutavuka. Na ndio maana watu wengine wanaona vitu, lakini mara zote waga haviwi halisi katika maisha yao, na mara zote waga inakuwepo roho ambayo ama roho ambazo zinapingana na wewe kupokea muujiza wako. Yaani unakaribia tu kupokea, unakaribia tu jambo kutokea, linafika pale linavurugika lile jambo. Unakaribiwa tu kuahidiwa fedha, Unafika baadaye unakuta zile fedha hazipo tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Utakwenda kuona mbele kidogo, nisikilize kwa makini, maana leo hii unakwenda kuchomoka katika jina la Yesu. Haleluya. Watu wanakuahidi vitu, takupa fedha ya mtaji, takupa jambo fulani, takufanyia hiki na kile, takujengea nyumba, nitakupa hiki, lakini ghafla unakuta ya kwamba ule muujiza unapeperuka. Watu wanakuahidi kwamba nitakuoa, ghafla unasikia kwamba jamaa ameshaoa mwanamke mwingine. Bwana asifiwe sana. Kuna roho inatokea kwenye lile eneo katika ukingo wa mkomo wako na inaleta uharibifu. Leo hii unachomoka katika jina la Yesu. Leo hii unachomoka katika jina la Yesu. Kukwama katika ukingo wa mkomo wako maana yake nini? Maana yake unaziona baraka lakini hauwezi kuzifikia. Bwana asifiwe sana. Unaiona kabisa neema, lakini hiyo neema mara nyingi haiwi halisi ama haiwi dhahiri katika maisha yako. Unapata shida kuyaona yale matokeo, unapata shida kupakata huyo mtoto, unapata shida kushika hizo fedha kwa ajili ya mtaji na kuanza biashara, unapata shida kumweka huyo mwanaume chini na kufanya mfanye ndoa ama muwe na maendeleo. Hauwezi kufikia. Roho zinainuka hapo na zinahakikisha kabisa ya kwamba huyu mtu hawezi kufikia hili lengo. Ni roho ambayo inakusababisha wewe uweze kufanya kosa juu ya Mungu. Haleluya. Kosa ambalo linakufanya wewe na Mungu mgombane. Ibilisi anakusukuma tu, unaanguka dhambini, na kulikuwa na muujiza hapo mbele. Ulikuwa kwenye neema, kwenye ukomo wako kabisa, matatizo yalikuwa yanaishia hapo, lakini shetani anakusukuma, na akikusukuma unamkosea Mungu, ule muujiza unafungwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni sawasawa na mwanamke ambaye mume wake anakuwa na mawazo ya kumnunulia gari. Bwana asifiwe sana. Huu ni mfano. Alafu usiku huo wakati mume wake anakuwa na mawazo ya kumnunulia gari, anataka amfanyie surprise, anakuja anampiga na sufuria kwa sababu amekwazika. Bwana asifiwe sana. Biashara ya gari inafutika, nasema huyu dada naye hana akili timamu. Haleluya, haleluya. Ndivyo jinsi inavyokuwa. Yaani muujiza huko pale mlangoni, alafu unakuja unauvuruga vuruga. Amina. Kwa hiyo ziko roho ambazo mara nyingi zinasogea kwenye hilo eneo na zinahakikisha kabisa ya kwamba neema iliyoko kwenye maisha yako haitokei, ama unafanya kosa ambalo linafuta kabisa ule muujiza ambao Mungu alikuwa anakwenda kuufanya katika maisha yako. Haleluya. Kile kinachotokea kwa Musa ni kwamba Musa alisukumwa na adui ili aweze kumkosea Mungu. Alimsukuma shetani, alimsukuma Musa akaenda akaupiga mwamba mara mbili. Yeye aliambiwa auambie tu mwamba utatoa maji, yeye kaenda kuutandika fimbo. Bwana asifiwe sana. Yaani, na ndio maana Mungu akamwambia, wewe bwana hutaenda. Ni kweli wewe ni mpole, lakini hutaiona nchi ya ahadi. Unasukumwa tu kufanya makosa ambayo yanaondoa muujiza. Unasukuma tu, bosi anapanga kukupandisha cheo, ndio siku ambayo unaenda unamtukana. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa amesha kupigia mahesabu kwenye kichwa chako kwamba leo hii nakwenda kumpandisha mtu fulani cheo. Unafika pale hasira zinakupanda, huna akili, unadhani kama unaenda kufanya kazi sehemu yako tu, kibao kimefutwa. Bwana asifiwe sana. Ni roho tu inakusukuma, unakosea. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaanza labda na mtaji wa shilingi 50,000, ukaenda ukafika 200,000, unakusanya faida 200,000, ukaenda ukapiga ukapiga ukafika 500,000, ukaenda ukapiga ukapiga ikafika 700,000, ukaenda ikaenda ikapiga ukafika milioni. Ukasema sasa inabidi nikimbize kwenye milioni 5. Bwana asifiwe sana. Unasikia tu wewe nakwambia Bwana, hebu nenda kwenye kausha damu kachukue mkopo mara moja.
Na huo mkopo una riba asilimia kama 70. Bwana asifiwe sana. Ukienda ukichukua tu huo mkopo, unafika mahali ibilisi anakuwahi kwa mbele. Akikuwahi kwa mbele, ule mkopo unakuzida, unakushinda kurudisha. Bwana asifiwe sana. Yaani anakusukuma tu unakuwa na shauku, anakusukuma tu unakuwa na kiu ya kufanya maamuzi ambayo yanaivuruga ile hatima yako. Ulikuwa hauna mpango wa kwenda kuchukua mkopo, lakini unasikia tu sasa unakuwa na kiu, jamani, hii faida imezidi kuongezeka, ngoja nikachukue mkopo. Sasa kibaya anakusukuma, unaenda kwa wale ambao wana riba kubwa, alafu wanataka mikopo yao haraka haraka. Unajikuta ya kwamba duka linaisha kabisa, kama ni mtaji unakwenda kabisa, kila kitu kinaisha kabisa, hata kile kidogo kidogo ulichokuwa unakikusanya hakiwezekaniki. Nini? Shetani amekusukuma. Amekusukuma ukaenda ukafanya makosa ambayo hauwezi kurudi. Amekusukuma ukaenda ukafanya makosa ambayo hauwezi rekebisha. Ameweka alama kwenye maisha yako. Amekusukuma ukafanya mambo ambayo yakakuharibia sifa. Ulikuwa na kibali miaka mingi, ulikuwa na neema, lakini ibilisi akakusukuma. Kukwama kwenye ukomo ni nini? Maana yake unapambana pasipo kuona faida. Unafanya kazi lakini hauoni faida. Unatia bidii lakini bidii yako inakuwa haina matokeo chanya. Wengi wamekuwa wakifanya kazi ni kwa sababu kuna mahali ambapo ibilisi amewaweza. Wakati Mungu anakusudia aweze kutokeza mahali, ibilisi akawawahi kwa mbele akachukua hatima zao. Kukwama kwenye ukomo maana yake nini? Inamaanisha ulikuwa kabisa kwenye eneo la kupokea muujiza, lakini ukawezwa, ukawaiwa. Hebu tuangalie Mwanzo 27 mlango wa 3 na wa 4. Mwanzo 27 mlango wa 3 na wa 4. Muujiza wa Esau. Ulikuwa ni wakati wa Esau kubarikiwa, lakini Yakobo anakuja anaingilia katikati na anamnyang'anya kile ambacho kilichokusudiwa kiwe chake. Na ndivyo ambavyo mara nyingi ibilisi huwa anafanya. Kuna vitu Mungu anakusudia kuviachilia katika maisha yetu, lakini roho zinakuja mbele yetu zinatuwahi kwa mbele, na wakati mwingine zinasikia kabisa kuna manung'uno, maneno yanazungumziwa, labda kuna mambo unayafanya, kuna biashara unataka kuanza, unashangaa wale ambao walikuwa wanataka kufanya biashara na wewe wanagairi, wanaacha. Kuna fedha ulikuwa unataka upate, na ndio maana wengi tunaona maono, tunaota ndoto, Mungu anasema na sisi na watu wakiwa wanatuambia, lakini bado tunajikuta ya kwamba hatuwezi kupokea kile ambacho Mungu anakuwa amezungumza ama ametuahidi. Kwa nini? Zinakuwepo roho kwenye maisha yetu zinazohakikisha na kushughulika na sisi kuhakikisha ya kwamba kile ambacho Mungu anakiahidi, kuhakikisha kwamba kile ambacho Mungu amewasukuma watu kutufanyia hakifanyiki. Sasa hizi roho kuna namna ambazo zinafanya kazi. Moja ni kwamba zinakusukuma wewe uweze kuanguka, ama zinakusukuma wewe uweze kukosea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna jambo nataka litokie kwenye maisha yako. Kuna muujiza ambao Mungu anataka aulete kwenye maisha yako. Kuna jambo Kristo anataka alifanye kwenye maisha yako. Lakini hizi roho sasa zinakusukuma wewe kwenye anguko. Unajikuta tu ya kwamba unafanya vitu kwa ghadhabu, matokeo yake yanakuwa ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anakuchochea kufanya vitu, anakuchochea ili uweze kuharibu, anakuchochea ili ujibu kwa hasira. Siku unayojibu kwa hasira ndio siku ambayo kama ni kazi unafukuzwa, kama ni ndoa inakufa, kama ni chochote kile ulikuwa unakifanya, ulikuwa unawadhamini, labda ulikuwa na wadau, ndio siku ambayo wanaachana na wewe. Na ninapozungumza jioni leo, usiku wa leo, unaweza ukajipima ukaona kuna mahali ulikosea, kuna mahali ulifanya jambo ukakosea, na ulipokosea hiyo siku ndio siku ambayo muujiza wako kwenye hilo eneo, na ulikuwa unajua kabisa kwamba hawa watu wanakwenda kufanya jambo na mimi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya. Kwa kuna vitu ambavyo mara nyingi shetani anaharibu. Kwa hiyo hizi roho zinazofanya hizi roho ni kwamba zinakusukuma. Unasikia tu msukumo wa kufanya maamuzi ambayo wakati mwingine matokeo yake ni mabaya, yanakupandikizia hasira. Ndio hii roho ambayo ilimchochea Musa ikamfanya amkosee Mungu, ndio ikamfanya asiingie katika nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 20. Unajikuta ndo hasira zinakushika. Huyu alikuwa anakusudia kuwa ni muujiza kwenye maisha yako. Hasira zinakushika. Mnaingia kwenye ugomvi, ile neema inaondoka, inafutika kabisa. Halo? Halo? Kwa inakuchochea. Inakuchochea kabisa. Na ndio maana hata wengine ndoa zimewashinda kwa sababu shetani aliwachochea hasira. Halo? Wakafika mahali wanasema kama mbwai na iwe mbaya. Haleluya. Wasambaa si ni Wasambaa wanasema hivyo, kama mbwai na iwe mbwai. Haleluya. Liwalo na liwe Bwana. Kwani mwanaume ni wewe tu peke yako? Jamaa anasema oho, umeota mapembe, basi sawa. Alafu unaenda unakaa nyumbani unaoza mpaka unachacha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Shetani anakuchochea tu, anakutia hasira, kiburi kinakupanda. Unaongea mbovu, uharibifu unatokea. Unafikiri ni kawaida? Sio kawaida. Sio kawaida. Ni ibilisi anakusukuma. Na ndio maana watu wengine wanafika katika ukingo wa muujiza wao, lakini ibilisi anawasukuma kwenye hilo eneo, anawasukuma, anawachochea, anawachochea, maisha yao siku zote yanakuwa yanakosa utulivu. Bwana asifiwe sana. Roho hizi zinafanyaje kazi? Namba 2, shetani atawasukuma watu au mawakala, atawasukuma mawakala, na hawa mawakala watakuinulia madhabahu ambayo hiyo madhabahu itakushambulia, hiyo madhabahu itapingana na wewe katika lolote lile ambalo unalifanya. Halo, atawasukuma mawakala wa kipepo. Wakati mwingine sio hata mawakala wa kipepo, ni watu tu wasiokupenda, wanaotamani ndoa yako, wanaotamani biashara yako. Wanachokwenda kukifanya ni kwamba wanakuinulia madhabahu. Na tuzungumze, wanakuinulia madhabahu wanafanya nini? Maana yake na wao wewe si unakuja kanisani, na wao wanatafuta miungu yao mingine. Kama ni kwa waganga wa kienyeji, alikuwa anakwenda kwa mganga mmoja, anakwenda kwa waganga 7, zote madhabahu hizo anaziinua kwa ajili yako. Nini wewe hutakaa kwenye ndoa? Nini wewe hutafanya biashara? Nini wewe hutazaa? Nini wewe hautafanya chochote kile kwenye maisha yako? Wanasimamisha madhabahu. Wewe unaomba na wenyewe wanafanya, na wenyewe wanaomba kinyume na wewe. Mungu nibariki, nipe mtoto. Na wenyewe wanasema hapana, hapa uzai. Mungu niinue biashara yangu, anasema hapa hakuna biashara, haiendi. Kwa hiyo wewe unaomba na wenyewe wanaomba. Wewe unakuwa hauelewi kama huku umeshainuliwa madhabahu tayari. Bwana asifiwe sana. Halo, halo. Kwa hiyo wanainua, wanawachochea watu. Hizi roho katika ukomo zinawachochea watu. Ibilisi anawachochea watu, wanaisimamisha madhabahu.